Leo nakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kumvuta mpenzi aliyekuacha au kurejesha mapenzi ambayo yamepotea au kuzidi kumteka mwanamume akupende na akusikilize kwa kila utakachokuwa ukimwambia. Somo hili ni rahisi sana hasa ukifuata masharti nitakayokuelekeza na ina matokeo ya haraka sana. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Kama ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Moja kwa moja bila kupoteza muda tunakwenda kwenye somo letu la leo la namna gani unakwenda kumvuta mpenzi aliyekuacha, mapenzi yamepungua, mtu ambaye humuelewi, mtu unayetaka mrudiane, muwe na mapenzi ya dhati, unataka akupende, akusikilize kwa kila unacho kihitaji. Utakwenda kufanya hichi nitakacho kuelekeza hapa. Kwanza hichi unachokiona mbele yako, hizi ni dawa. Dawa ya kwanza ni mlipu. Nenda duka la madawa ya asili, mwambie akupatie mlipu. Unapatikana tu, unakwenda unanunua mlipu. Pia humu ndani nimechanganya na chumvi. Hii ni chumvi ya mawe. Kwa hiyo enda ununue na chumvi ya mawe. Utanunua mlipu pamoja na chumvi ya mawe. Nadhani wote mnafahamu chumvi ya mawe. Hilo ndio hitaji la pili utakalotakiwa kuwa nalo wakati wa kwenda kufanya hichi kitu ninacho kuelekeza leo. Jinsi gani unaweza kwenda kumrejesha mpenzi aliyekuacha, jinsi gani unaweza kurejesha mapenzi yaliyopotea, jinsi gani unaweza kumfanya mpenzi akupende na akusikilize kwa kutumia hichi nitakacho kuelekeza hapa. Kwanza utataka kuwa na mlipu, pili utataka kuwa na chumvi ya mawe, na vyote utavichanganya kwa pamoja kama mimi nilivyochanganya humu katika chungu changu. Utaweka kwenye chombo chochote ili mradi inatakiwa uchanganye chumvi pamoja na dawa yako ya mlipu. Nimechanganya vizuri, tayari dawa yangu imechanganyika vizuri. Nahitaji kuwa nyingi, inataka kuwa kiasi tu kidogo. Hapa nimeweka nyingi kwa ajili ya kuwaelekeza. Utakapokuwa umemaliza kuchanganya dawa yako vizuri kabisa ya mlipu pamoja na chumvi ya mawe, kitakachotakiwa ni inabidi uwe umeshawasha moto wako, na moto huu lazima uwe moto wa mkaa. Napenda kusisitiza, mtu asije ukasema je, moto wa gesi, sijui moto wa nini. Hapana, inahitajika uwe ni moto wa mkaa au moto wa kuni. Kisha moto wako kishawaka kama hivyo, moto umeshika, kitakachotakiwa kufuata ni kuchukua ile dawa yako uliyokwisha kuichanganya vizuri. Utachukua kisha utasogea karibu na jiko lako na utatakiwa kudumbukiza kwenye moto huku ukinuia. Wakati unaweka kwenye moto ndo muda muhimu kabisa wa kuanza kunuia vile unavyotaka. Utanuia kwa kutaja jina lake, ewe fulani bin fulani uliyezaliwa na fulani, ninakuchoma na lipua moyo wako kwa kutumia mlipo huu na chumvi ya mawe. Popote ulipo ushtuke, uniwaze mimi, usiwaze mtu mwingine yoyote zaidi yangu. Unisikilize. Hapo sasa ni muda wa kunuia, utanuia vile ambavyo wewe unataka. Na siwezi kuambia unuie nini, utanuia lile hitaji lako unalohitaji kwa huyo mpenzi wako ambaye unahitaji abadilike, unahitaji akupende, akusikilize. Utanuia huku ukiwa unadumbukiza dawa yako kwenye moto. Unadumbukiza kwenye moto, unaanza kunuia vile jinsi unavyohitaji. Kama dawa hii inavyolipuka, jinsi chumvi hii inavyolipuka, ndivyo moyo wake ulipuke, akupende, akusikilize. Utanuia huku ukiwa unachoma kwenye moto wako. Zoezi hili utalifanya kwa siku 7 mfululizo. Utalifanya kwa siku 7 mfululizo. Utachoma dawa yako hii niliyokuonyesha kwenye jiko lako, utachoma huku ukiwa unanuia. Kama mtu amekuacha, amekimbia, amefanyaje, atarudi kwako bila kupingwa. Yaani atarudi mbio, hata wewe mwenyewe hautoamini kitakachotokea. Dawa hii ina nguvu kubwa sana ya kumvuta mpenzi, kumfanya arejee kwako, kumfanya akusikilize. Yaani jinsi utakavyonuia ndivyo jinsi itakavyokuwa. Ukiwa na imani, ukiwa umepata dawa kabisa. Maana siku hizi watu wengi wamekuwa matapeli, unaenda kununua dawa kumbe sio dawa yenyewe. Kwa hiyo unachoma, unashangaa haufanikiwi, kumbe umechoma kitu ambacho hata sio dawa. Kwa hiyo kisha umepata dawa kabisa nzuri kwenye sehemu maduka ya kuaminika, uchome dawa yako kama nilivyokuelekeza, na hakikisha usichome siku ya Jumanne, utachoma siku nyingine, lakini sio siku ya Jumanne. Na kwa mwanamke hakikisha utakayochoma siku utakayochoma Usiwe katika siku zako za hedhi. Mwili wako uwe msafi, na pia hakikisha hauna nuksi wala mikosi kwenye mwili wako. Ndio maana sisitiza, hakikisha umeoga dawa za kusafisha nyota, kuondoa nuksi na vifungo kwenye mwili wako. Hapo ndipo dawa utakapokuwa unafanya utaona zikikuletea matokeo. Na pia kama una jini mahaba kwenye mwili wako, hakuna dawa ambayo yote utakayofanya itafanya kazi. Ndio maana huwa nasisitiza, hakikisha umejitibu mwili wako, hakikisha hauna majini mahaba, hakikisha umesafisha nyota yako, hauna nuksi, mikosi. Basi kila dawa utakayofanya utaanza kuona matokeo yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Kila siku huwa tunaposti masomo tofauti yenye kufundisha namna gani ya kumvuta mpenzi, namna gani ya kusafisha nyota yako, namna gani unaweza kujua una matatizo ya jini mahaba na matatizo mengine mengi. Kwa hiyo usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe mmoja ya wanafamilia wa Seven Beauty kuweza kujifunza mambo mbalimbali.